Pamoja na ziada nyingi tulizoziona ndani ya Ramadhani, wallahi thumma wallahi, hazioni ndani kwa haya masiku 10. Leo sijui ni siku ya pili, sijui ni siku ya tatu tokea yaanze. Bahati mbaya haya mambo au hizi siku 10 ya lalasaf zimekosa tu ile promo ya sawasawa, zimekosa ile hamasa ya sawasawa, na ukizingatia siku zenyewe ni chache na mwezi wenyewe si maarufu zaidi ya watu kwenda hija. Utakuta masha Allah, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad yatatangazwa kwa nguvu zote, hafalati, maulidi na jambo la kheri. Zikija siku za Ramadhani zitatangazwa, na hivi ndio inavyotakikana. Kukitokea mashindano ya Qur'ani yatahamasishwa kwa nguvu zote, lakini unakuta promo ya masiku 10 haya, promo yake bado haitoshelezi, kwa sababu utakuta haya kama leo, utakuta khutba ya mwanzo leo inaanza kuzungumzia haya masiku 10. Wengine ndo wanajua kumbe tupo ndani ya masiku 10, washasahau. Lakini haya itakiwa promo yake kabla haijaingia wala haijakaribia. Kama tunavyoona Ramadhani tunaanza kuihubiri kuanzia Rajab, kisha ukisha kuja mwezi wa Shaabani, zile tashkili zake wallahi utafikia Ramadhani ishaingia. Kila mwana wa chuoni, kila khatibu utasikia jamani, Shaaban ndo balozi wa Ramadhani. Kwa hiyo utamkuta mtu ashajiandaa mapema na mwezi wa Ramadhani, ni jambo la kheri.